Philosophyrecords manze. You're now tuned into the BLACKKINGS frequency. Antidote for the Soul. Skia.
My name is Engineer Koech Eliud Mwasaru, civil engineer by profession and currently based in London, United Kingdom.
Hi guys, this is Val, Mwakio's younger sister.
Hi, my name is Frederick Mwasaru Mnezi, and I know Mwakio as my son.
Niaje guys, naitwa Dan.
Niaje wase? Naitwa Brayo.
Hello guys, I'm Laura Mwasaru, Mwakio's youngest sister.
My name is Betty Mwasaru. Mwakio is like a brother to me.
Okay. My name is Ruth. Mwakio is my son.
Niaje niaje. Mi naitwa Obed Korir, best friend wa Mwakio.
Yo, naitwa Chizo. Mi pia ni msanii ndo tuna come up. Mwakio ni best yangu sana, Lord Arnold aka the Philosopher. Yeye ni bro manze, tumejuana for long manze, like 10 years hivi.
Yo, Wagwan HR, the messenger hapa, representing BLACKKINGS and the homie Arnold the Philosopher. Moro tumetoana mbali na yeye bana, so nilimpata akiwa ameparara. But hey, all jokes aside, I've known the homie for a few years now.
Yo, naitwa Lord Arnold the Philosopher. Nilizaliwa Taita in a small town known as Kungu.
K-Town.
Hapa ndo jamaa alianzia mzee.
Hapa ndo tulianziaga hii story.
KOD.
KOD. K-Town or die.
Ndio, nimetoka family ya 5. Mi nikiwa the second born. Na 2 sisters, 3 brothers, mi nikiwa the elder one. So mi ni rapper, mi ni producer, na represent BLACKKINGS, Philosophy Records.
Niggas happy venye ride on cloud. Happy happy better vision hard. Nipe haki mhaki rada safi watachike now.
Nime grow up nikisikiza hip hop. Juu ya circle ilikuwa around me wenye walini put on to Nas, kina Pac, Biggie, wajua Jay-Z, wajua. Alafu bado kuna zile shows kama za Hits Not Homework. Mcheck. So yeah, hapo saa ndo nikaanza get interest. Unajua tukaanza ku freestyle. So kuandika na ku freestyle ilikujia baada ya kumeet na Ras na Tolls.
Endelea, endelea.
Tukapatana the same spot.
Masaifa 94 Capital FM. Big up kwa staff zanga akina Ruby, akina akatoka nani Joe Muthengi, sio?
Muthengi.
Muthengi. Kwa staff. This radio man. Express.
Express. Yeah. Na bado ndo tu.
Bado tuko heri.
Alafu kulikuwa na rap page ya Facebook. So tuna freestyle huku tukiandika, like inafanya pen game inafanya nini?
Down, I'm dropping all it down, what it does it. So niggas wanna hold it down, basi ni shaka mnatoka yule DJ Lord Arnold on the track na 4B kwa replay, basi ni yule boy anakuja na big play, ndo yule watu na drop kasta ya mixtape.
Endelea.
Yo, cheki, sikiza vina ninatema kali, nimesimama wima, wanasema zima kali, lazima wanasema miko kima, ninanena hekima kana.
But bado sikuwa nimeitilia maanani until nikakuja Nairobi. That is. After shule nikakuja Nairobi, nikawa miezi kadhaa zikapita, nikapatana na Skili. Unaona, Skili tulipatana church. So tukakuwa tunapatana nini base ya futa, ndo Skili akaniambia, oh, mimi ni freestyler na niko na mabeats hapa, tutakuwa after futa tutakuwa tuna freestyle ni nini na nini, unajua. So then tukaendelea, Skili akani introduce to Southside.
I've known the homie for a few years now. Mi nilikuwa fresh out of high school, nilikuwa super into soccer. Yani akili yangu yote tu ilikuwa inagonga ball, yani nikiamka asubuhi nilikuwa na ball ama nangoja jioni tu niende ground nicheze. So Ronga mtaa yetu tulikuwa tunacheza ground fulani. So mi nikienda kucheza ball hapo kando kulikuwa na mamorio fulani wanakam na kiredio fulani kikubwa. Alafu nasikia wanacheza tu ma beats. Alafu naona wamepiga circle wanaroga tu wanaroga tu. Now mind you, mi nimekuwa nikiroga from high school, but at that time my love for soccer ilikuwa ina triumph my love for rapping. So nilikuwa nawacheki tu, sema ni fiti, wacha waendelee, mi naingia nacheza soka. So after a while, a few months or a few years, nikapatana na mori wangu fulani anaitwa Romano. So Romano alikuwa anajua Deco. Deco was one of the founders for Southside. So that's the first time I got introduced to Southside. So Southside ilikuwa crew fulani Ronga, just doing the most in terms of hip hop. Wakaanzisha show zao, I became part of the team. Show ilikuwa inaitwa Great Arena, ilikuwa ina happen during the holidays, April, August, December.
Great Arena ilikuwa initiative fiti, lakini tulikuwa tunajiona tunaenda far, tushike mtaa kwanza. Watu walianza kututii mtaani, unajua.
And after a few years, traction ikaanza kukam. We had even the likes of kina Shukid wanakam hiyo show, Miss Ruby from Homeboys. So Southside was just the baddest, yani unacheki.
So katika harakati za kugrow na Southside, bado nilikuwa na nini na dream ya kuhave studio kama crew, yani kama Wu-Tang Clan, yani na tukuwe tuna produce ngoma zetu, tukuwe tuna market nini na nini, yani vitu kaa hizo.
He kept talking about it. He kept insisting that I want to do this. And sometimes he would take time to come and sit down and explain to us. He would take time to come and try to convince us and tell us music is a career like any other career. Depends on how you approach it, on how you take it. And that didn't sink into our mind as parents. We still took it as something that we still have to stop him from thinking about that and guide him to the right direction.
So with time nikajipata I'm leaning more towards Arnold and the other homies. Tuka vibe, and then the homie was telling me his dreams, yani aniambia, "Hey buda, mi mazee mi ni nataka tu yani niko na studio siku moja."
Tukapatana na HR Great Arena, tukakuwa tunapatana freestyle, unajua, tukaanza kuvibe. Nikamchapia stori zangu za kuwa na studio nini na nini. Akaniambia ni producer pia, but bado ana nini, bado haja grow hiyo level mpaka mali yako sahi. So akanichorea quotation, nikamwambia yeah, in case of utakuwa umepata madoo, hizo ndo vitu unafaa kubuy, sound card nini na nini na nini.
Since the time I got to know Mwakio, he has always had this passion for music. And whenever I'm with him, every single minute he gets to be like meditating or just on his own. He's always thinking of some lines on his music and writing something down, or perhaps maybe even doing some freestyle on his own. So I've seen him demonstrate this passion, great passion for music over the years. And in every career, music not exempted, there are struggles along the way. And when things seemed like they were not working out for him, especially in the music industry, It got to a point whereby, as a family, we had to actually encourage him to try and do something different. And we were not like discouraging him to move out of the music industry completely, but we told him you could do that on as a part-time career. And he went to a level whereby he took a course on plant operation. He finished it, and when he came back, he just went back straight to his music industry, and we realized that actually this is beyond just doing any other career. It's something that is in his blood, something that he's very passionate about, and all he needed from us was not to tell him about other careers, but just to give him support.
You know what, at some point, I even told him, I remember I told him at some point, you know what, just move from home, because Dad will keep telling you the same shit. He'll just keep going with this. You need to venture into something first so that the music can be a backup plan. And yeah, eventually he moved out from home and he was just motivated. He kept going. He opened his studio and he was recording music. He was writing his own music. And I was just so proud of him that he kept going. Obviously, there are challenges, financial challenges. There's the African parents challenges. There's also like mostly like sometimes you just want to give up. Sometimes you're just like, you know what, it's not going well. Let me just listen to these African parents and just get a career first so that I can continue with the music thing. But he never did that. He just kept being consistent. And you know, as much as these African parents will always be African parents, they will always be supportive at the same time. I know it's kind of weird that I'm saying that, but yeah.
Then I joined campus, masomo, masomo, nini nini. Then the homie akaniambia, "Yo Morio, hebu nipee quotation ya studio, tunahitaji nini nini na nini," because I told him I'm a producer, but in actual sense mi nilikuwa nacheza tu keyboard, bro, unacheki. Najua nilikuwa fraudster, lakini I had made like I had in my last year in high school, shout out to the homie FMP, anafanya mambo pale Mombasa. Alikuwa na make ma beats, then anakam chuo mafunky ana rap nazo, mi nashindwa, wow, msi anadu nini? So I got into the software, nikatry a few more times. I made a beat. One beat ilikuwa inanitake 7 hours, bro, but mi kwa kichwa wangu mi nilikuwa producer, you know? So nikaambia Mori, yeah, mi ni producer, man, but asi hata but they ase sijui pia form yao ni gani. Hakuna mwenye aliniitisha beat yangu hata moja. Mi naambia mi ni producer.
So tukapata studio, tukashuka na Southside, but tulikuwa Southside. Tukapata, tukatafuta keja, tukakomboa. Rent unajua ikakuwa juu, hakuna msee anatujua na vitu ni mpya, so hakuna income, unajua tukakuwa tuna struggle, but most of them, man, hawatoi do, yani like ikakuwa ni kuvutana nini na nini until nyumba ikafungwa. Okay.
Hiyo day nakumbuka alikuwanga Kronito Southside, walikuwa ni kama event, lakini siku make kukam. So but hii journey manze akianza nimemwona akigrow. Nimemwona akigrow from Southside akuja way back to 2017 hivi ndio hii journey sasa ali take serious manze, story ya studio, muziki, nini nini.
The studio ikalandi. So studio kulandi, this is me in my final years of campus. So tukakam tukashika nyumba, one bedroom fulani tu Kuronga. So the deal was kila msee achip in for rent and then we get to record. So unajua tu venye mamori ukuwa, yani things didn't work out.
After nyumba ilifungwa, vitu tukazihamisha home, nikazirudisha home, unajua. So tukakuwa tukichapiana na HR tujue venye hizi vitu tuta nini, juu vitu za studios ka home bado hazitanisaidia. Ndo yeah, tuka come up na plan, tukahama, tukaenda. Before kwanza tuhame, ilikuwa tulienda kwa kuna HR, tulikaa kwa kuna HR mtaa karibu almost a year.
Hey, akianza na checks ziko kwa bank. That was the first time nilijua Mwakio na rapping.
Nikamka feel track yake ya kwanza ilikuwa inaitangwa Checks kwa Bank manze. Ngoma ilikuwa kali. Ili make fit manze, production nini, delivery, flow, kila kitu ilikuwa fiti. So hiyo after hiyo 2017 tulikuwa naye wera fulani ya wachinku huko ya kutengeneza reli SGR manze. Tukahaso haso. Na alikuwa kila time tukipatana ananiambia, "Hey bro, ndafungua studio manze. Na nikifungua studio ndakuita ukam, unaona? Nikifungua studio ndakuita ukam." Hiyo tu time ilikuwa tu ni zile dreams manze. Kumbe alikuwa serious anazipush. Nakumbuka tulikuja tukapoteleana like 2 years, nilikuwa hustling. Napatana hivi naye akaniambia, "Hey bro, ni aje niko na studio manze. Unafaa ukam. Unafaa ukam studio." Ndio sana nikakaa mingi, nikacheki studio. By the way, hiyo time ilikuwanga huko kwa kina HR kwa Keja huko.
So me being like the glass half full kind of guy, me was like, yo, if this guy aendelee tu hivi man, this guy will become one of the baddest, yani unacheki. So studio imekamu, nimerudi Ronga after campus, nimerudi to my mom's house. Now I'm living at my mom's house 7 asubuhi, narudi 9 usiku. Tuna tu studio just making music. But at the time, I'm not working on my music. I'm working on like the homies' music, like what us wengine wa Southside. So one day tulikuwa tumechill hivi kwa store, a beat tu ina play, and it was just awkward enough, ilikuwa tu me and Arnold. So I was like, yo, to make kitu. Vibe kiasi, Checks kwa bank ikazaliwa, badass tune. So from there, nilikuwa like, I just wanted the homie akuwe out there, yani, because he was so reserved. Tukienda show, Mori amenyamaza, tukienda wapi, nini nini. So Checks was the first time I saw him open up in terms of like recording, writing, na pia performing.
Leta cash na nikacheka mziki mwamili. Sitaki lose, nataka lose, lose money. Sport pesa golden back, mina win money. Na kani cash pesa nipate flow.
Drop. So tunafanya hizi mashow. So before Rain drop, Southside, tukatoka Southside tukaform BLACKKINGS. HR, Arnold, X-Ray King.
So studio ikiwa kwa kina HR, juu ya Rongai na mali naishi ilikuwa distance 1 hour ya kutembea. So ni daily asubuhi niamke nifanye shughuli kadhaa ndio nikuje studio. Maybe nifike saa 7 nikae mpaka 5 jioni, tena nipige mguu tena nirudi. Sometimes nilikuwa nakuja nafika katikati narudi tu. Yo, yani imekuwa nimetembea for miezi 3, miezi 4, yani bado unatembea tu, ni bado yani hata watu wenyewe wanakuuliza, bro, hii studio yenye unaendanga kila siku bro, hatuioni hata matunda. Like umekonda unatembea, hii muziki yenye unasema unafanya hatuioni. Like ni journey yani.
Mwakio amehustle kwanza. Kwanza tuanzie hapo, Mwakio amehustle.
Writer's block man. Ulikuwa unaingia studio unastare vitu hivi, yani hakuna kitu inakaa. Juu mind iko crowded na vitu mob, yani venye watu wanakubeba, venye watu wanakuchukulia, wamekupeleka college, umepata cert. Una expect badala ufukuzane na vitu zenye maybe ni plan B, C pale kwao, unafaa kufocus na ile kitu yenye umefanya nini umesomea. But yo, siku give up. Juu nilikuwa najua mahali na head.
So basically, Mwakio kept going, and before then he was writing these small notes. I can say he was writing his own music. He was writing these small notes, and just as he was going through his day, you would hear him just recite the lines, and I will just encourage him. I would sit down, just listen to like what he's saying, and we'll just type him up like, yo, yo, that is our music. And we'll always tell him like, whenever we're making a video, we'll be there to hype the video, and I guess that was part of the encouragement he got from his siblings.
So yo, baada ya ku Break out na Southside, tukaform BLACKKINGS, mimi, HR na X-Ray. So HR akaanza kuwakia Rain na Rain ilikuwa blessing, you know, till Rain ikadrop. So after Rain, Life on Savings. Life on Savings ilikuwa ni life yangu bado, yani tu huko msoto Monday to Monday mazee. Sana unasema unafanya mziki, bado unaambia yo niko na studio, but yo umechapa kiatu ni ile ile, trouser ni ile like yo. So nikaamua kuput hiyo concept down, alafu na bado nilikuwa naangalia back when wale marapa yani walikuwa wanazoza na bado unapatana nao kwa mat, yo yeah, ni aje bana, nisaidie kambao, unajua. So yani ile concept yote ilikuwa ni all about life yani, na vitu zenye zina happen around.
So and then we were like, one day he was like, yo, si hata mi nianze album yangu. Kakuwa sawa. So he wanted to work on Life and Savings. Then unfortunately tu vitu zika happen. But then when the laptop and the hard disk crashed, the homie was in this zone, yani like alikuwa tu anaandika. Yani tulikuwa tunakaa tu hivi, the guy is always writing msee, yani daily. Hata si beat, ngoma tu ina play, hiyo beat inambamba, anaanza kuandika. And this was so fulfilling for me kumuona from back in the day when studio tulihama from the keja tulikuwa tumerent, tukakam studio ikakam kwao kwanza. Then I remember ilikuwa 31st December, tukaenda mimi, X-Ray na Ndemi, tukaenda kwa kina Arnold. So tukienda kwao mazee, na ni mbali, kama umeona Messenger Fridays episode 9, ni mbali mazee. So we go there, tunamshow, hey bro, mazee studio ifai ishike dust huku, let's just do something. Studio ikakam kwetu. So ikikam kwetu, the guy used to come every day, and this is like a bunch of kilometers, na anatembea, anakam, tuna chill, ananiambia how depressed he is, ana feel low, friends are telling him, yo, this thing I work out, nini nini. So me seeing him from that point to e point, maze daily tu anaandika, anaandika. His confidence is growing, his pen game is growing, his delivery is growing. And also me being honored enough kukuwa part of the credits za Antidote for the Soul, yani ni blessing.
So tukaendelea kunini, tukaendelea kuvibe. So Antidote for the Soul ilikuja kwa space yenye nilikuwa, but then juu nilikuwa almost hata ku give up, juu nilikuwa naona kaa hii shit nikaa hai work for me, yani juu kila time nikijaribu unaona nikaa hai work. So
The fact that he never gave up despite the many challenges that were there. He never gave up. He kept going. You obviously know there were financial challenges, but he kept going. That didn't stop him. And I remember the first time he was hosted in a NTV show.
Ina work on album inaitwa Life on Savings. It's a concept album. It's all about securing your future. Music tunaifanya kama biashara. The concept ilikuja sababu niliangalia back from where we started, tunapata 50% wanafanya biashara, that's why lifestyle haichange.
And he was just like, yo, calling us, yo, check me out, NTV, NTV, tune in. You know what? He sent messages, I think, to his old contacts. And as a sibling, you were just so happy, and you will send it to your friends and tell them, check out my brother, he'll be airing on NTV and all that. We were just that kind of supportive siblings.
He met his other good friends, HR, X-Ray, and they made up a good team actually. They've been working tremendously. I've been seeing quite a lot. I've been seeing them going for gigs. I've been seeing them on TV. I remember the first time I saw Mwakio on NTV, I was like, wow, this is really awesome.
After comp na hard disk zimecrash, unajua life and saving ikapotea hivyo. So nikakuwa kwa space yenye space fiti, kaanza kuandika, umeget. So kuandika na HR sasa hiyo alikuwa anatengeza ma beats. Yeah, so ilikuwa like motivation yani. So nakuja nasikiza, yo bro, sikiza hii beat nilitengeneza jana. So na vibe nayo nasikia yeah. Andika nafanya nini. Pole pole tu mpaka mahali nimefika.
Usijiulize why it's taking so long for you to get there, but it's not about the destination, it's about the journey. What you learn through the journey, all the life experiences, and what makes you stronger through the way.
Kina HR na kwanza big up HR sana, amesaidia Mwakio sana.
So mi ni kumwish all the best. Tunamsupport. The sky is the limit.
I wish you all the best, Mwakio.
Yoyo Mwakiodi, nakoaje? Ni Willy hapa hivi. Big up kwa project yako ya Antidote for the Soul. Na kuombea tu ni kitu at least make pia kwa HR, shout out kwa kumproducia ngoma. Yeah, mob love, bado tunawasupport tu. Kwa part ya support kabisa. Big up, peace.
Bro, I wish you best of luck. And know that sky ain't the limit. Panda upite hadi kwa mawingu huko juu, ende kwa universe. Alafu ndo tujue ni aje. Bless up, bro.
Job ni wewe. Team iko hapo kukusupport manze, so ni wewe push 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 hadi ufike. Yeah. Hii huku hivi nje wasata bonga shit kukuhusu, wasata bonga sijui nini, but manze be strong. Keep on pushing. Mahali tumetoka ndo far. Kutoka mbali manze. Wasa kutuambia hatuwezi. Sasa hiyo mahali uko manze bro. Congrats manze, una make it manze. Panda kupanda, usigive a fuck ni sana nasema. Yeah. Na kwa hii album manze, nakutakia all the best, na fiti.
Yo, hii project ni kama medicine for your soul, yani like ukisikiza tu from the beats, message, nini na nini. Hii si club ya banga ni yenye unaenda kurukaruka. Hii una relax, listen to the message and that's it.